Mwanadamu aliye dhaifu katika eneo fulani huhisi wanadamu wote ni dhaifu katika eneo hilo, na hata ukimwambia habari ya kushinda udhaifu huo, anaamini kwamba haiwezekani kuushinda kwa sababu yeye umemshinda. Lakini kumbe ni kujilisha upepo tu. Ukweli ni kwamba lile ambalo wewe kwako ni udhaifu, kwa mtu mwingine ni mtaji wa kuboreshea thamani yake kwa wale watu walio karibu yake. Roho Mtakatifu yeye anatusaidia kushinda na kuweza kupata thamani zaidi kwa yale ambayo kwetu ni udhaifu. Jina Roho Mtakatifu kwa Kiebrania lilikuwa linatamkwa kama Ruha, likiwa linamaanisha roho au pepo au pumzi, yote ikimaanisha kwa habari ya utakatifu wake, ambapo kwa pamoja Roho Mtakatifu jina lake lilitamkwa kwa lugha ya asili, yani Kiebrania, kama Ruha Hakadesh. Kwa Kigiriki Roho Mtakatifu jina hilo lilitamkwa kama Pneuma, yote ikimaanisha nguvu na uweza ulio katika mamlaka ya utakatifu wake. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika uungu. Roho Mtakatifu yeye amevuviwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuweza kuwasaidia wanadamu, kuwakumbusha wanadamu, kuwafundisha wanadamu. Lakini pia Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutusaidia kuishinda dhambi. Hivyo yale mambo ambayo kwako unaona uwezi kabisa kuyashinda, Roho Mtakatifu amepewa kazi ya kuweza kukutia nguvu na kukuondolea roho ya dhambi. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu huimarisha mapenzi ya kweli kati ya mwanadamu na Mungu, maana yeye ndiye aliachiwa kanisa. Roho Mtakatifu anatoa nafasi ya vipawa ili kufanya ibada ziwe mpya kila itwapo leo, na kufanya kila mwamini anapomwabudu Mungu na kumwomba aweze kuona upya wa Mungu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye yule aliyemshukia Bwana Yesu baada tu ya kubatizwa, kisha kaona mambo makubwa na kuingia kazini rasmi. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyetabiriwa kwa habari ya Bwana Yesu katika kile kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2 na wa 3, ambapo alizungumzwa Roho wa Bwana atakaa juu yake. Sasa nasema ya kwamba Roho wa Bwana atakaa juu yako, na akikaa juu yako Roho Mtakatifu anakupa akili, anakupa hekima, anakupa shauri, anakupa elimu, anakupa nguvu, anakupa ibada, anakupa uchaji Mungu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyepewa zamana ya kulitunza kanisa baada ya kupaa kwa Kristo na kuwapa nguvu waamini ili waweze kusonga mbele zaidi katika imani. Lakini Roho Mtakatifu amepewa majukumu na ana majukumu makubwa, ikiwemo jukumu la kulilea kanisa, ikiwemo jukumu la kutetea, ikiwemo jukumu la kusimamia pamoja na kufariji. Unapopitia situation ngumu za kimaisha, Roho Mtakatifu amepewa nafasi ya kuweza kukusaidia. Roho Mtakatifu amepewa nafasi ya kuweza kukupa maneno ya kuzungumza hata kwa maadui zako. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa macho ya rohoni kuona hila za adui na kutuepusha. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutuombea kwa Baba kwa kuugua isivyoweza kutamkika. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutufundisha kumpenda Mungu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatukumbusha. Roho Mtakatifu anatupa neema ya kufahamu maandiko.
Hivyo unamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unamhitaji sana Roho Mtakatifu katika kila hatua za kiroho, maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza kutusaidia namna ya kumpendeza Mungu. Huwezi ukampendeza Mungu pasipo Roho wake. Huwezi ukamfanya Mungu kuwa wa kwako kama Roho Mtakatifu hajakaa ndani yako. Nasema katika jina la Yesu Kristo, ukiwa unanisikia mahali hapo ulipo, una kiu ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, nasema pokea nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya adui shetani inayokataa kushukiwa na hiyo roho leo nakataa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu ya ajabu, pokea hiyo nguvu na kipawa cha Roho Mtakatifu akusaidie kuomba, arainisha leo kwa magumu kwako, akupe neema ya wepesi wa kumjua Mungu zaidi, akufariji, akukumbushe yale yapathayo kuyatenda. Roho Mtakatifu akae ndani yako. Nasema pokea nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu iingie ndani yako, Fanya makao, ingie ndani yako ikuinue, ingie ndani yako ikubadilishe, ingie ndani yako ikupe kiu ya maombi, ikupe kiu ya kumpenda Mungu, ikupe kiu ya ibada, ikupe kiu ya kuthamini thamani ya kimbingu. Roho Mtakatifu akae ndani yako, aingie ndani yako, aweke makao, akuhudumie, akutakase pale ambapo unahitaji kutakaswa na kuvushwa na yeye, afungue macho yako ya kiroho uone adui zako wanaopigana na wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa dakika chache tu tulikuwa tunaangalia Roho Mtakatifu ni nani na ana kazi gani. Tunaweza tukaendelea kufahamu zaidi mambo makubwa kuhusiana na Roho Mtakatifu. Hivyo kama umebarikiwa na season hii namba 28, unahitaji nikutumie season zilizopita na nitakazoendelea kuzitoa, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au unaweza ukatembelea YouTube channel kwa kuandika Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.